Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Team Zari hapa naona wameamua kuandika ujumbe maalum kwa Diamond Platnumz.
Simba kama Simba,
Simba kama Simba, Bosi kama bosi.
bosi kama bosi.
Sasa huu ujumbe bwana, unajua bwana, Team Zari hawa wanapendaga sana Diamond na Zari warudiane.
Sana sana.
Sema tu kinacho kuja kukwamisha ni kwamba wawili hao wenyewe hawapo tayari kurudiana.
Hawapo tayari.
Kwa hiyo wanabaki tu kuzungumza zungumza.
Okay.
Diamond akiwa sawa na Zari wanamuita Simba papa nani, akikosana na Zari wanamuita Domo.
Huyu domo si ni nini? Inakuwa sio poa jamani. Sema tu na yeye mwamba shagaelewa na anajua kwamba ni jina ambalo wanamuita, wanaongea sana hivyo, lakini shaga kaushia. Lakini Team Zari wanapenda sana Diamond akiwa na Zari the Boss Lady. Zari ashagawaambia jamani, mnajiumiza nyewe wenyewe kwa sababu mimi siwezi kurudiana na Diamond. Asifu kilichobaki ni tunalea watoto wetu, tunafanya co-parent, tunafanya kumlea Nillan, kumlea Tiffah, na sio hayo mnayofikiria nyie mahusiano, kwa sababu nakwambia furaha kubwa ni wape watoto wao furaha endapo yani kuwa karibu Diamond na Zari ni kuwapa furaha watoto wao kiakili, kisaikolojia, wanakuwa wako vizuri kwamba baba yupo, mama yupo, ndio wanachokifanya. Zari anawaonya msijisumbue na ma hashtag ya Zari Mondi, ofisi mimi na yeye tutakuja tukutane, turudiane. Hiyo kitu haiwezekani.
Zari Nation hapo bwana wameweza kuandika ujumbe huu wa Kiingereza kwamba I found out kwamba nilikuja kugundua kwamba ex wangu alikuwa ananilinda sana.
Maanake huyu ni Okay.
Kimya kimya. Huyu ni mwanamke.
Mwanamke.
Anasema kwamba nilikuja nikagundua kwamba ex wangu anakuwa ananilinda sana kimya kimya.
Sawa.
Na nikamuuliza kwamba kwa nini unafanya hivi vitu? Kwa nini bado unaendelea kufanya hivi vitu? Na akawa amenijibu kwamba because, kwa sababu I wanna make sure, nataka kuhakikisha kwamba nobody will ever hurt you or use you again.
Hakikisha.
Kwamba nataka kuhakikisha kwamba hakuna mtu tena ambaye atakuumiza tena au atakutumia tena na kukuacha.
Sawa sawa.
Ndio maana siku zote niko nyuma yako kwa lolote ambalo unalifanya.
Itakayotokea.
So anasema kwamba siku zote mahusiano si kitu pale yanapokwisha, bali heshima inayobaki ndo kitu cha msingi.
Ni kila kitu cha msingi na cha muhimu kwa mahusiano. Basi mmeachana sio kitu, lakini sasa mmeachana bado mnaheshimiana, yani unamheshimu yule mtu ambaye ulikuwa naye, unamtreat vizuri, hicho ndo kitu cha muhimu kwenye mahusiano baada ya kuachana.
Sio kitu. Hicho ndo kinachomata.
Kwa hiyo Diamond ameachana na Tanasha. Je, bado anamheshimu Tanasha kama mwanamke ambaye amemzalia?
Bado anamlinda kwenye changamoto yoyote.
Bado anamlinda, yupo yani inapotokea labda anaona kwa sababu hapa anaweza akatumiwa tu na wanaume ambao hawana maana afu akamwacha. Unajua kuna wale wanaume ambao tupo wachache by the way, umeachana na mwanamke alafu anaanza kuambia kuwa makini sana na mwanaume wa aina hii, kwa sababu hawa wanaume wanakuwa ni waongo waongo. Huyu mwanaume anaweza kaja kwa ukiona mwanaume anakuja na sababu hizi, kwa sababu wanaume tunajuana. Ukiona anakuja kufa, Haya, wanakuwa marafiki wengi sana.
Hivi kuna watu wanaachana alafu wanakuwa marafiki?
Na mimi ni miongoni mwa watu ambao najitahidi sana max wangu wanakuwa marafiki zangu, tunabadilishana mawazo, tunajenga, tunafanyeje, maisha mengine yanaendelea.
Marafiki zako. Ndio.
Unaona, kwa hiyo huyu mtu kama yule ndio anatakiwa. Kwa hiyo hapa Team Zari wanamuomba Simba naye angekuwa kama vile huyu mwamba. Kwa hiyo ameachana na Zari the Boss Lady, anakuwa anapewa pati kubwa sana. Na wasivyo of course ndio anachokifanya Diamond sasa hivi kwa Zari the Boss Lady, anahakikisha kabisa Zari anakuwa na mtu mwenye furaha, anahakikisha Zari, Diamond na Zari, mambo asili ni fresh. Kwa hiyo huenda labda pande zingine wakina Hamisa Mobetto ndo wanaweza kawa ile heshima ile ambayo takiwa pewe kabisa, ni ile ya kuheshimika labda haipo, haina, haiwezi kulingana kwa Zari the Boss Lady. Kwa Zari
So kwa Zari penyewe kuna matupo hapo.
Manini vitu kama anathaminiwa, yani kama vile bado yuko kwenye ngome ya Diamond, lakini ameshatoka, sio mpenzi wake, lakini bado Diamond anamkumbuka, anamheshimu na kumjali.
Manini. Zari Nation akaja akasema kwamba nitieni domo. Kuna message yake hapa.
Jamani, huyu ni baba mnamwitaga papa.
Leo amekuwa domo.
Leo amekuwa jina, mnamuita jina kama hilo jamani, kweli? Kweli na busara.
Huyu hapa anasema kwamba the respect that remain after is important, kwamba heshima ambayo inabaki baada ya mahusiano kuwa yamevunjika ndo kitu cha msingi.
Muhimu sana. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba nilikwambia jana wewe hueleweki, eti domo, kwani kazingua nini tena? Akizingua haya ndo majina yake, sio? Leo mumuite tena papa, mnamuita domo.
Kwamba wanakuwa ni vigeugeu, hawaeleweki. Akizingua Diamond mnaanza kumuita majina ya ovyo ovyo.
Mnamuita domo.
Lakini sio nzuri. Kwa Diamond yeye nahisi heshima, kama kuna kipindi kile alikuwa anafanyiwa interview akasema kwamba ni mwanamke ambaye Zari ni mwanamke ambaye najivunia kuwa naye, najivunia kuzaa naye kwa sababu ni mwanamke ambaye anajielewa, ana akili ya maisha. Kwa hiyo yeye bado anapewa heshima. Yaani heshima ndio anachokitaka watu wengi.
Huyu hapa anasema kwamba heshima ndo kila kitu aisee. Najisikia huzuni sana kumwona ex wangu ambaye nilizaa naye watoto wawili hana heshima tena kwangu. Anasema kwamba kazi yake ni kutokea nyuma yangu na kuongea vitu vibaya kuhusiana na mimi. Anasema anavunja kila kitu, sitaki kusikia chochote na sitaki kuongea tena na yeye.
Okay. Wako serious.
Huyu hapa.
Kwamba anaenda hata kwenye media anasema yule mwanamke alikuwa mtu ovyo sana. Yule mwanamke alikuwa anafikia hatua ananifungia yule mwanamke sitaki hata kumsikia. Yule mwanamke. Kwa hiyo zile
So anasema kwamba anavunjikaga moyo sana anapo yasikia maneno yake.
Yeah.
Anavunjika moyo kila mara, yani kila mara atakaposikia bwana, unajua yule mpenzi wako bwana aliniambia hiki na hiki, hanaga neno zuri.
Kwa hiyo ni sawa na Harmonize kwenye ule wimbo wake, ule wimbo aliomwimbia Kajala baada ya kuwa ameachana. Anamuuliza, ina maana mimi kwenye kapu langu hakuna hata mazuri ambayo nishawahi kukufanyia?
Ya.
Hakuna kweli ambayo ukasema kwamba kwa kweli Harmonize, licha ya kuwa tumeachana lakini alikuwa ananifanyia kile kile kizuri ambacho kunifanyia.
Kuna hiki kizuri.
Lakini yote inakuja kuonekana mimi nimefanya mabaya.
Wapo watu hivyo, wapo watu hivyo. Yaani mkiachana inakuwa ni vita vita.
Vita, yani hakumbuki, yani hataki hata kukupa samani yoyote kwamba of course tumeachana lakini huyu alikuwa hivi na hivi. Hakuna, unakuwa unataja mabaya. Kwanza mwanaume mwenyewe alikuwa ni mlevi, alikuwa anakuja saa ngapi? Kwa hiyo hakuna mazuri ambayo kufanyia wewe. Kwa sometimes yale mazuri mwe mnakumbuka na mnayataja mbele za watu. Si, yeah, mliishi kwa siku zote kwani kugombana.
Mliishi siku zote kwa chuki.
Maisha mengine alikuwepo ambayo ni mazuri zaidi, mlikuwa mnaishi vizuri. Kwa hiyo inabidi sometime mtu appreciate, mkubali kusema of course yule jamaa alikuwa ganipi pesa lakini alikuwa ananijali sana.
Kweli.
Kwenye masuala mengine kikweli alikuwa yuko vizuri, ananishauri, ananikia vitu kama vile, japokuwa hakuwa na pesa. Na sisi tunakuwa tuna feel proud kama utanikumbuka kunishukuru kwa namna moja au nyingine.
E bwana, weka komenti yako hapo chini nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.